Watuhumiwa 12 wakijihusisha katika matukio ya uhamiaji ya mauaji. Hao watuhumiwa tumewakamata, wamehusika na mauaji ya watu mbalimbali mkoani kwetu Katavi na wamekiri kuhusika na mauaji hayo. Kwa hiyo tumewakamata na tunaendelea kuwachunguza, upelelezi ukikamilika watafikishwa mahakamani. Mauaji yamejihusisha baina ya watu tofauti wamewaua wake zao, na wengine mwanamke na yeye kamua mme wake, na kuna wengine tena wameua, yani wameuana kifamilia. Asilimia kubwa familia wenyewe wameuana kwa ajili ya kuamini kwamba huyu ni mchawi. Kwa hiyo wamefanya hivyo vitendo, na vitendo vingine vimefanyika kwa ajili ya wivu wa mapenzi, kamua mke wake, na vitendo vingine mtu amemhisi mke wake kwamba kamletea ugonjwa, amemletea ugonjwa nyumbani kwake, kwa hiyo kaamua kumuua mke wake, na ye mwenyewe akaamua kunywa sumu, lakini hajafariki, na ye mwenyewe amekiri kutenda hicho kosa kwa vile amesema mke wangu ameniletea ugonjwa, kwa hiyo akaamua kumkata mapanga na kumuua kabisa, na yeye akanywa sumu. Kwa hiyo kesi zote za mkoani Katavi sio kwamba mtu anaingia ndani ya nyumba anamuua, hapana. Wanaohusika ni familia au wivu wa mapenzi au kujichukulia sheria mkononi. Mauaji haya yametokea kujichukulia sheria mkononi, hao watu wamekamatwa na tayari tunawahoji na wenyewe watafikishwa mahakamani. Kwa hiyo mauaji mengi ya mkoani Katavi ni ya kujichukulia sheria mkononi, wivu wa mapenzi na hizo ramli chonganishi au kurudishana visasi. Asilimia kubwa watu wengi wamehama kutoka mikoa mingine ambao kule walishafanya mauaji, wamekimbilia huku katika wilaya za Tanganyika na Mlele, ndio matukio yapo kwenye misitu. Mtu ameenda kukaa kwenye misitu, matukio yake mtu huko anapata taarifa kwamba yupo sehemu fulani, yeye anaenda kurudisha kisasi kwenye eneo hilo.